Lazima mfanye kulingana venye mumeongea, matakwa yenu mtimize, na tamaa muache.
Umeongea.
Na mimi naweza ambia Ruto, wewe Ruto, anza kuprepare manguo zako zile umeweka State House, anza kusanya sanya ukiweka mahali pole pole, sanya sanya ukiweka mahali, tafuta tafuta briefcase, kwa sababu sisi tunakuja kwa mpigo 2027 tunakutoa, unaenda Sugoi, tuingie.
Aende. Adi, eh?
Ukishafika Sugoi, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kupeleka petition kwa court, ashikwe, atuambie vijana wetu wameenda wapi. Kwa nini vijana wengi wamekufa kwa hii serikali yake? Kwa nini wamama saa hii hawana mabwana? Kwa sababu mabwana wamekufa kwa maandamano, na maandamano ni haki yetu.
Hello guys, nimewasalimia, ni Jovi Official Dati. Welcome to Jovi Official Dati. Sasa kwa leo nimepatana na mkubwa, my boss Bazu. Mnamjua sasa kwa mtandao ya Kenya sana, hata East Africa, Afrika mzima. Nataka before anze, nataka kwanza tujulishe yeye ni nani. Niaje bro?
Niko poa kabisa.
Uko fit sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Maloba Okanga.
Ni Nuru Mwalimu Okanga.
That is Nuru Maloba Okanga.
Maloba.
Yeah.
Yes. Sasa hii ni mara kwanza kukuja kwa Jovi Official Dati, but unajulikana kwa hii mtaa. Watu wanakujua mambo ya masiasa sana. Wewe ni mtu wa siasa?
Na mimi ni mwana politician.
Wewe ni politician.
Yeah.
Ukiwa kwa miaka yako Nuru Okanga, ni hiyo confidence umeitoa wapi?
Unajua ile kitu mimi najua, Biblia inasema uoga ni dhambi. Na the same same hiyo Biblia inasema uoga ni umaskini.
Uoga ni umaskini na uoga ni dhambi.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe hauna uoga?
Mimi huwa nasema kwa maisha yangu, wakati mama yangu alikubali kubeba mimba na hakufanya abortion, siku moja nitakuja kukufa tu.
Kila mtu atakufa.
So kila mtu atakufa tu. Kila mtu atakufa, na mimi najiamini.
Unajiamini, hauogopi serikali.
Yeah.
Hata juzi niliona umeshikwa bana.
Mimi ndio serikali, kwa sababu bila tax yao serikali haiwezi kuwa, na bila mwananchi serikali haiwezi kuwa.
Wewe ndio serikali. Ni kweli.
Sisi ndio tunawachagua, sisi ndio tunawaweka kwa power.
Nyinyi ndio mnawachagua. Aha.
So huwezi niambia niogope serikali na mimi ndio serikali. Nitajiogopa aje?
Utajua
Ukisema niogope serikali unamaanisha nijiogope. Mimi siwezi nikajiogopa kwa sababu mimi ndio government.
hawezi kukujua
I'm the owner hiyo, mimi ndio na own your government. Without tax yangu hizo machopa wanaenda nazo hawawezi enda nayo. Hizo magari kubwa wanakimbia nayo hawezi kimbia nayo.
kama si wewe, kama si mwananchi.
Kama si mwananchi, tukiamua tutoi tax tutakuwa tumewakata mzizi.
Sasa Nuru, umepatana na challenge, mara umeshikwa, mara ni nini na nini. Tumeona kwa mtandao muda mrefu sana. Challenge gani unapatana nayo? Ni nini? Ni gani?
Unajua kushikwa mimi hiyo naendanga kuangalia huko jela, ile tax natoa inafanya kazi huko, ni kwangu, hiyo nyumba ni yangu, hiyo nyumba ni yangu na imejengewa wananchi wakae kule kulingana na sheria.
Umezoea jela na
Naenda kule nakaa siku tatu mbili, natoka.
yeah. Tumeona umeshikwa. Sasa umeshikwa mara mingi,
Mimi nimeshikwa mara mingi na bado nitashikwa kwa sababu siasa ndio inataka kuanza.
mara mingi, na bado utashikwa. Sasa ndio umeanza. By the way, mimi niliona after 10 years unaweza kuwa on the opposition Kenya mzima mkubwa, tukulinganisha na Gachagua na wanani wote.
Mimi najaribu kujibuild kwa sababu after baba yetu Raila Odinga sisi ndio tunavaa hizo viatu, kwa sababu naona baba amefanya kazi mzuri, tunaheshimu Raila Odinga na mimi namuheshimu. Yeye ndio mwalimu wa siasa hii Kenya, yeye ndio kila kitu Kenya. Kama yuko Kenya, government haiwezi raniwa.
Lakini umeona Raila naye kuna venye amekuwa kigeugeu mara kwa mara kwa.
Baba ni mtu anatumia wisdom yake. Siwezi sema baba ni kigeugeu kwa sababu serikali inapofanyiwa kuu ni mbaya sana, na hapo ndio baba hakutaka ifike, kwa sababu kama baba angejoin Ruto tungekuwa tumefanya kuu.
Haiki si kigeugeu. Lakini unajua walipigana wakiwa wawili, sasa wako kimoja.
Sasa unajua hiyo ni hali ya siasa, watu wanagongana kwa sababu Raila Odinga alipata kura 6.8. Mtu mwenye amepata kura milioni 6 huwezi fanya na yeye mza. Huyo ni mtu president kivyake.
Kivya?
President wa wananchi. Kuna president wa wananchi na kuna president wa government.
Oh.
Yeah.
So wewe unaona, so wewe unataka kureplace sasa Raila.
Sasa huko mbele tukishajipanga, baba akiondoka kwa siasa, kwa sababu baba hawezi kaa hapo milele. Kuna wakati ataenda nyumbani akue tu, tunaenda kwake tupate advice kutoka kwake.
Akuwe. Ni kweli.
Kukimbia na magari kufanya nini, hata kuwa na hiyo energy. Afuta yeye, sisi ndio sasa tutakuwa tunakimbia na hizo magari tukisumbua.
Mkisumbua.
Yeah.
Ushapatana na Ruto live live.
Hata sitamani
Hautamani, haujaionana naye?
kabisa. Tumayeonana na yeye pale Kasarani one on one, tukiona mpira.
Aha. One on one. Aha.
Tulikuwa pale VIP. Nilikuwa pale juu na pia yeye alikuwa pale juu. Ilibidi sasa hiyo mpira sikumaliza kuwatch. First half nikatoka nikaenda, kwa sababu sikuwa na expect anaweza kuja, na akakuja.
Kwani? Kwani?
Sasa nikae na yeye nikifanya nini?
Kwani haumpendi? Haupendi president wako?
Mimi sikumpigia kura.
Hukumpigia kura.
Mimi nilipigia Raila Odinga.
Yes.
So Ruto sio president wangu.
Lakini sasa hivi wako kimoja, hata na wewe unaweza kuwa kwa Ruto sasa.
Hiyo mimi, hiyo opinion unatoa mimi sijakataa. Saa hii wako pamoja. But mimi sikupigia Ruto kura. Nilipigia Raila Amolo Odinga. Kikatiba Raila ndio president wangu kikatiba, kwa sababu niliamka asubuhi nikavote na nikavotia Raila na Martha Karua. So mimi niko na president wangu Raila Odinga hapa. Hata ukiangalia court, president wa court sina Atwoli.
Yes.
Kuna wafanyakazi wanamtambua kama president wao.
Yes.
So mimi sikuvotia Ruto kura, sikumpigia kura.
Hukuvotia Ruto. Lakini tuseme sasa hivi upewe kazi na serikali. Si unaweza fanya?
Mimi sitaki kazi brother. Kwa sababu mimi nikipewa kazi peke yangu nitakuwa nimehujumu wale vijana ambao wananisupport kwa social media na wale wananchi wale wananiunga mkono.
Lakini tukiona one day ukijengewa hata nyumba, naona pesa unaweza kupata pesa mingi.
Na hizo ni vitu zinaeleweka, kwa sababu hakuna mtu anajiwezi, hakuna mtu anajiweza kimaisha. Hata Ruto mahali amefika hapo alisaidiwa, mahali Raila amefika hapo amesaidiwa.
Ni kweli. Ni kweli.
So hakuna mtu mwananchi ambaye anajiweza, lazima upate support kutoka kwa wananchi, na hiyo ndio support wananchi wamenipea.
Lazima upate support. Ukweli.
Yeah.
So, Nuru Okanga, saa hii ni nini unaweza ambia wananchi? Unaona saa hii Gen Z. Tunasikia kuna Gen Z. Una support Gen Z?
Mimi na support Gen Z kwa sababu Gen Z wako upinzani na mimi niko upinzani na tuko hapo sisi wote, na ile kazi yenye Gen Z wanafanya ni mzuri, and the only government ambayo imeshuffle cabinet mara tatu ni hii Ruto, sababu Gen Z wameleta pressure, wameleta pressure.
Wako upinzani. Yeah. Wameleta press.
Na saa hii 2027 wale watu wanaamua viongozi hii nchi kuanzia kwa president mpaka kwa MCA ni Gen Z, kwa sababu wako na numbers.
Ni Gen Z. Ni kweli.
Na Ruto saa hii anahangaika sababu hawa vijana ukienda upande wa ICT wako chonjo, kila mahali wako sawa. So in 2027 wale watu wanakuja kuamua president wa hii Kenya ni Gen Z.
So ni nini yani Gachagua Riggy G unamsupport? Ni nini unaweza ongea kwa Riggy G? Nini?
Mimi Riggy G alikuwa former deputy president, ni former deputy president.
Yeah.
Na mimi naweza sema kwa saa hii mimi ni registered member. Mimi ni member wa ODM.
ODM
Mimi ni mtu wa ODM kabisa.
kabisa.
Mimi ni mtu wa baba pale ODM. Mimi ni member wa ODM. Riggy G ni mtu wa DCP, but tuko na yeye opposition.
Opposition.
But Riggy G ni mwananchi wa kawaida na ni mtu pia ameunda pesa yake. Unajua sisi hapo chini tunapigana, hao wanalala Karen.
Kabisa.
Tunapigana hapo wanalala Runda. Mimi nimejiuliza maswali mingi na ninaulizanga wa Kenya. Kwa nini hao wanasiasa wakitaka kulonji kampeni zao hawalonji Runda, hawalonji Karen, Lavington, wanakujanga hapa kwa kijiji? Kenya tuko na kabila mbili, tajiri na maskini.
Aha. Na maskini.
Ndio ukiona tajiri akikufa anapelekwa wapi? Lee Mochari. Maskini Mama Lucy. Tajiri akigonjeka utasikia ako Lavington Hospital ama Karen Hospital. Wewe ukigonjeka unaenda hapa Mama Lucy. Ushaiona Ruto akigonjeka akikuja hapa Mama Lucy?
Hapana.
Ndege nje ama aende Karen Hospital.
Nje.
So Kenya tuko na kabila mbili, maskini na tajiri.
Lakini ikifika time ya election kabila zinagawanika.
Ikifika election sasa hawa wanasiasa ndio wanatugawanya.
Aha.
Wanakuja wanasema, oh, mimi ni Mkikuyu, watu wangu kama Wakikuyu, mpigie mtu fulani. Oh, mimi ni Mluya, mtu wangu kama Waluya, mpigie mtu fulani. Oh, mimi ni Mjaluo.
Mnaingia box.
Sasa raundi hii hiyo mambo ya kuingia box, mimi kama Nuru Okanga tumekataa ya kwamba nimesema na nitarudi kurudia kusema ya kwamba kama wewe ni tajiri ukitaka kulonji kampeni yako anja na mahali unakaa pale Lavington. Huku ukikuja tutakutoa mbio. Wacha tukule tu sukuma yetu tumezoea, saa hii tutaanguka na maskini mwenzetu.
Ni kweli.
Mambo ya kukuja kutuambia, oh, mimi ni hustler, nilikuwa nauza kuku, sijui mimi ni bodaboda. Hiyo ni ujinga ambao tumeona Ruto amekuja na hiyo ujanja na akakoni wa Kenya, na sasa hivi wa Kenya tumeumia. 2027 tunaamua liwe liwalo, liwe liwalo, liwe liwalo.
Hapiti. Hapiti. Unajua si rahisi hata one time peke yake mtaweza.
One term, one term, one term. Nimekuambia ni one term.
Kama ameshinda Uhuru akiwa form na Raila, unajua walikuwa na nguvu. Hii ako sasa hana opposition.
Unajua Uhuru ndiye hakutaka Raila akuwe president.
Uhuru hakutaka, sema ukweli.
Hakutaka. Angetaka Raila angekuwa president.
Aha.
Uhuru alicheza na Raila.
Alimcheza akili.
Alicheza na akili ya Raila. Uhuru hakutaka Raila akuwe president. Huwezi kuwa na wewe ndio umesimamia hiyo serikali.
Lakini Uhuru aliwaambia ukweli wa Kikuyu, akamwambia my friend, mfanye
Uhuru alikuwa anacheza na Raila Odinga but kiakili.
kiakili. Aha.
Lakini raundi hii hakuna hiyo mchezo.
Wala.
Hiyo kura yenye ilitoka Mount Kenya hiyo imeondokea Ruto, hana hiyo kura.
Hana hiyo kura.
Hiyo hana. Alafu Western tuko na yeye ndio tumeweka pale kama striker number 9.
Aha. Aha.
Alafu Cleophas Malala anacheza number 2.
Aha.
PK Salasya anacheza 3. Mimi Nuru Okanga nacheza 5. Wajackoyah ako 6.
Ako 6.
Yeye ni kusupply sasa mipira.
Lakini niliona wajali.
Hii timu ingine ni ya wazee.
Lakini
Sasa umechukua Mudavadi umeweka hapo. Wetangula umeweka hapo. Sasa hao ni wakina nani? Mudavadi anaweza maki Nuru Okanga? Aje?
Mudavadi hawezi kuweza.
Aje, anaweza aje? Hata wewe ukiangalia Mudavadi anawezana na mimi?
By the way, uko na watu wengi sana wanakusupport.
Mimi niko na watu, na hata ukienda kule Western mimi kama Nuru Okanga unajua sijapata education sawa.
Uko na watu.
But watu wajaangalia mambo education, wanaangalia ni nini naongea.
Ongea.
Saa hii watu hawataki kusikia kizungu mingi. Kizungu tumeachia wale maprofesa na walimu kwa kilasi waende wasomeshe na hiyo kizungu. Saa hii mwananchi wa kawaida anataka kujua ni nini hiyo iko kwa ground, ni nini mtu amefanya. Watu wote wale wako na kizungu, wabunge wanaenda nyumbani 2027 wote tunafagia.
Kubaki
Saa hii ile assembly inakuja 2027 ni watu wa standard 8, standard 3, standard 4.
ongea Kiswahili.
Wasomi wote wanafagiliwa.
Wanafagiliwa.
Hata bunge, national bunge itakuwa tuna watu wa form 4 peke yake.
Aha.
Mambo ya university, hiyo university peleka kwa nyumba yako. Tunataka wale watu wanakuja kunyorosha Kenya.
Au ndio Gen Z
Au sasa wakina Babu Owino, really Gen Z, mbunge Embakasi. Au tunataka yule mtu anaongea ile kitu mwananchi anafikiria.
nafikiria.
Sio wewe unaongea kizungu mingi na ni PR. Ati oh, tumeweka solar fund, oh, sijui tuko na affordable house, oh, sijui tunapeana vijana pikipiki. Hizi vitu Kibaki alileta na tukawa tunanunua 70,000, 60. Saa hii pikipiki inalingana na bei ya pikipiki ni kama gari. Gari inatoka 200, pikipiki pia inatoka 200. Sasa hii maisha ndio sisi tumesema sisi kama upinzani tukiingia pikipiki tunarudisha mahali ilikuwa, tunatoa SHA tunarudisha NHIF, tunatoa hii mambo ya sijui hii mambo ya nini CBC, tunatoa hiyo CBC tunarudisha 844. Hiyo mchezo hatutaki, upande wa education hatutaki mchezo. So sisi tuko sawa, tumejipanga tukiwa pale na Kalonzo, Matiang'i, Natembeya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Nuru Okanga, PK Salasya, Cleophas Malala. Yani timu ile inajielewa, sio timu imechanganyika kama hii ya Ruto wakina Kindiki ati fire si fire. Sasa hiyo umechaguliwa kuambia watu fire. Hizo sisi PR hatutambui. Na 2027 my friend, Kenya tunachukua mkondo mwingine ya kubadilisha uchumi, na hiyo ndio stand yetu.
Kweli. Nuru Okanga, unasikia wewe kwa ndoto zako ama maono yako, utaona one day hii Kenya utafika ukuwe minister ama ukuwe MP ama unaona utakuwa nini kwa
Mimi 2027 naenda kusimama nyumbani kiti ya MCA, na hiyo ni sure.
hapo ndo chanzo
Hiyo ni safari yangu sasa ya kuwa minister inaanzia hapo. Nikishachukua hiyo kiti ya MCA pale kwa assembly nitakuwa majority. Nikitoka hiyo MCA tamu moja naenda kusimama MP.
mara moja.
Hiyo ni tamu moja moja. Nikitoka MCA naenda MP. Nikitoka MP nakuja naruka na simama governor ya Kakamega. Nikimaliza hiyo governor, kwa sababu niko sure hiyo governor nitaingia. Nikimaliza hiyo governor nitakuwa napeleka makaratasi yangu kwa IEBC ya kutaka president.
What?
In future huko mbele miaka ingine 20 unione kwa ballot ya president.
So future mbele
Na believe me, believe me, weka kwa akili yako ya kwamba miaka 20 ambayo inakuja huko mbele nitakuwa kwa president, nitakuwa nawania president ya hii nchi, kwa sababu mimi ni mtu niko na focus na niko na vision ya hii nchi.
haki Mungu akusaidie. Mungu akubariki.
Hii nchi mimi nikipewa pesa iko, pesa iko, si ati hakuna pesa.
Ukipewa unaweza fanya nini? Unaweza badilisha nini?
Mimi ni saa hii tuseme mimi ni president saa hii nitajaribu kuleta industry, makampuni.
Unaweza
Hiyo ndio chanzo ya kuemploy vijana. Nihakikishe zile makampuni ambazo zimekufa nimeamusha.
umeamsha
Nihakikishe kule Ukambani hakuna maji kule, niende nifanye drilling kule Ukambani na shamba zingine niweke makampuni. Alafu kule Ukambani nitafute kule, kuna shamba kubwa sana kule Ukambani, tulime chakula pambas, tulime kule Ukambani na maisha itakuwa mzuri. Na nihakikishe wale watu wameweka pesa nje, wanaiba hapa pesa wanapeleka nje, nifunge hizo akaunti.
ufunge za account.
Pesa zetu zibaki hapa Kenya, zifanye kazi hapa Kenya. Hatuwezi kuwa viongozi wanaingia kwa power, wanaiba pesa wanapeleka nje, wanaenda kujenga nje maparastatal. Hiyo ndio kazi mimi nikiwa president nitahakikisha wezi wote, na mimi naongea na kutenda, na nitaanza. Nimeambia yule MCA mwenye yako ajue ya kwamba wakati nitachukua ushukani nitafanya auditing.
Yes.
Kama kuna 10 bob ameiba hata ya barabara atalipia.
Barabara hatari.
Kama kuna 10 bob nitaingia pale kwa ofisi nifanye auditing, nipate kuna pesa ilitoka ya madawa ya watu wangu na amekula hiyo pesa, atalipia, apende asipende. Kwa sababu mimi nataka nikiingia kwa power watu wangu wakae wajisikie, nikikula nyama pia hao wakule nyama.
Nikikunywa chai ya maziwa pia wakunywe chai ya maziwa. Sio ya kwamba ati nakunywa chai ya maziwa na niko na mtu wangu hajakunywa hata strungi. Hiyo mimi nasikianga uchungu sana. Na ndio nimesema nitakabiliana hao hizi mbaya sana. Na mimi ni mtu nikiongea naongea nikimaanisha. Leo hii venye tuko hapa kule nyumbani, ile wodi yangu mahali natoka, mambo ya mimba ya mapema ilikuwa imejaa. Vijana bodaboda wanapea msichana mimba wa shule, wakishapeana mimba yeye anaenda kwa sub chief, anahongana huko, kesi inaisha.
Inaishi.
Nilisema na bado nasema, kijana yeyote ambaye anaweza pea msichana wa shule mimba na anasoma, na hiyo kesi iende kwa sub chief na ishe na nisikie, wewe kijana, nisipokung'oa makende unafungwa miaka yako yote. And that is my vision.
This is the vision.
Hiyo mimi sibembelezi. Hiyo nipate umepea mtoto wa shule mimba na umepotea, nitakutafuta paka chini ya kitanda. Nitakutafuta paka chini ya kitanda. Na saa hii mimi nashukuru hiyo combination kati yangu na sub chief na watu wa nyumba kumi na mguru, mimba za mapema haziko kwa wodi yangu kabisa, kwa sababu anaona Okanga akikohoa maneno imeharibika.
Okanga, mimi ni Mkongo. Unajua mimi ni Mkongo. Tufanye interview kama Mkongo kutoka huko. Wakongo wako hapa Kenya wengi sana. Mnawapenda, mnawafurahia kuishi nao. Nao ndo wanakunyoa sometimes.
Unajua
Na tuko marefugee.
mimi napenda Wakongo kwa sababu wanajituma.
Wanajituma.
Kitu ya kwanza, utapata Mkongo hapa saa 9 ya usiku anauza kahawa hapa, na hiyo ni kazi mzuri. Wengi wananyoa huku. Na pia ile kitu pia napenda nayo Wakongo, wasichana wenu wako na heshima.
Wako na heshima.
Hawako kama hawa wasichana wetu wa Kenya hawa nyangarika nyangarika hizi. Wasichana wa Kongo wako na heshima sana.
Wako na heshima.
Hiyo mimi naweza sema na confidence.
Na confidence.
Niko na confidence. Wasichana wa Kongo wako na heshima kubwa sana.
Kubwa sana. Yaani unaweza ongelea kwa ujumla wa Kongo wako na heshima.
Nikiongelea kwa ujumla wale wa Kongo nimekutana na wao, ndio unaona mimi wale watu wananinyoa ni wa Kongo. Na nyoanga hapa mbele. Na hapo ni wa Kongo. Leo nimenyoa hapa. Na Wakenya sisi Wakenya tunakuwa na mzaa.
Ni nchi mzuri lakini
Sababu ni nchi mzuri, lakini hatutaki kufanya kazi kujisukuma.
kujisukuma.
Lazima ujisukume ndio uweke kitu kwa meza, lazima utafute. Iwezi kuja rahisi. Ona nyinyi mmetoka kule Kongo, nyinyi ni refugee hapa, mmekuja mmefungua vinyozi, mmefungua masaluni, maendeleo iko, wasichana wenyu pia tunaoa na wako na heshima kwa ndoa, hawahanyahanyi.
Na maendeleo, tumeleta maendeleo katika huko. Mnaoa? Mmeoa wasichana mume hahanyahanyi.
Wakongo wameolewa na hizi kabila zetu wengi sana.
Na wasichana wa Kenya hawahanyahanyi.
Wasichana wa Kongo hawana ile tabia ya kuhanyahanya.
Hawana kabisa.
Hii Wajaluo na Waluhya tuna wanahanya sana, lakini Wakongo wana maintain ndoa.
Wala maintain ndoa.
Wana maintain.
Ni kweli.
Wana maintain.
Sasa unaweza pata mmoja sasa wewe ama
Sasa mimi
umeoa au sasa pili.
nimeoa. Na Mungu akinijalia kama naweza oa bibi mwingine, nitatafuta sura mzuri mwenye anashinda bibi yangu.
Nikutafutia mkono.
Mkongo, na nioe Mkongo.
Tafutia mkogo.
Natafuta Mkongo. Niko kwa harakati ya kuangalia Mkongo.
Wow, yes.
Ukiona na nyoa nyoa kwa hizi mavinyosi, ukiona na nyoa nyoa kwa hizi mavinyosi, natafuta kama Mkongo hapa nibebe.
Sawa. Hebu tumalize kipindi yetu. Nataka ni nini unaambia serikali ya Kenya ama President Ruto ama East Africa kuelewa siasa ya vijana wadogo, kwa sababu tunataka tumeongozwa na wazee. So sasa hii tunahitaji wa vijana wadogo ndio nao waingie kwa serikali. Au tunaona hao ndio wanapenda Afrika. Wengine unapata wanafanya kazi ya wazungu na ni mapresident wa Afrika. Unaonaje wa vijana waache freedom, wa vijana waingie kwa siasa? Unaonaje?
Mimi nataka niambie vijana wale ambao wanatamani kuwa viongozi na wale pia wanatamani kusimama kiti ya president, nataka niwaambie wachukue muenendo wa Traore.
Waingie kwa siasa. Yes. Yeah.
Yule president wa Burkina Faso nampenda sana, na ninaamini last year niko napanga mikakati ya kwenda kutembea kule Burkina Faso, niende at least niende nisalimie huyo president, kwa sababu ile kazi amefanya kule Burkina Faso ni kazi mzuri, na amekataa kuabudu wazungu.
Unapenda Traore? Yes.
So mimi naomba vijana wale ambao wanakuja kwa siasa, lazima pia mkuwe na msimamo, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, lazima mfanye kulingana venye mumeongea, matakwa yenu mtimize, na tamaa muache.
Umeongea.
Na mimi naweza ambia Ruto, wewe Ruto, anza kuprepare manguo zako zile umeweka State House, anza kusanyasanya ukiweka mahali pole pole, sanyasanya ukiweka mahali, tafuta, tafuta briefcase, kwa sababu sisi tunakuja kwa mpigo.
Aende. Aji eh?
2027 tunakutoa, unaenda Sugoi, tuingie. Ukishafika Sugoi, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kupeleka petition kwa court, ashikwe, atuambie vijana wetu wameenda wapi. Kwa nini vijana wengi wamekufa kwa hii serikali yake? Kwa nini wamama saa hii hawana mabwana? Kwa sababu mabwana wamekufa kwa maandamano, na maandamano ni haki yetu. So Ruto, wewe prepare kwenda nyumbani. I think hiyo ndio naweza sema, na pia Afrika mzima tuache kuabudu wazungu, sisi wenyewe tunajiweza. Hao wazungu wangekuwa wanajiweza, hawangekuwa wanakuja huku. Hata hizi nyama wanakuja huku wanachinja mang'ombe, zinapakiwa, zinapelekwa huko, zinatengenezwa, wanakuja wanatuuzia hapa bei kali. So mimi nataka niambie Afrika tusiabudu wazungu, tujisimamie na nchi yetu itakuwa sawa.
Kweli. Yes. So, Jovi Official Dati, tunawashukuru. Nuru Okanga, nakushukuru bro.
Asante,
Nakushukuru sana kupea hata Wakongo sometime waone hii interview nayo ni kitu poa. Tuko Kenya, lazima tujue za siasa ya Kenya venye inaenda.
asante, asante.
Nakushukuru bro. Na ubarikiwe by the way.
Mimi nishabarikiwa kwa sababu kama ni tupesa ni tunatu kidogo ya kukula, so hiyo ni kubarikiwa.
Ushabarikiwa. Ni kidogo. Pesa zitakama.
Hiyo ni baadhi ya ukiona hapa Nairobi unalipa rendi, unakula na unafanya kila kitu, hiyo ni kuonyesha kwamba umebarikiwa.
Umebarikiwa.
So mimi baraka niko nazo na huko mbele nitakuwa nazo mingi zaidi, mingi zaidi, kwa sababu mimi nalisha watu wengi wenye unaniona hivi.
Asante.
Kule nyumbani niko na watoto karibu 30
Watoto dati.
wale na support, si wangu.
Si wako. Legeshine. Eh?
Mimi mwenyewe niko na watoto wawili, but kule nyumbani niko na orphanage
Aha. Okay. Basi ni poa, umepata support?
na napatapata support kidogo. Niko na marafiki kutoka kule US, pia mandugu zako kutoka kule Congo, sometimes wananipigia pia, wale wako na kakitu wanaweka.
Eh. Wanaweka.
So niko na support kwa nchi zote, hasa wale watu wako diaspora wananisupport. Tingi kesho ni shule, watoto wanafungua na najiprepare kurudi kwenda nyumbani kwa sababu napeleka vitabu. Kuna ile watoto wale na support kwa vitabu.
Yes.
So mimi ni mtu ambaye nalisha watu wengi na ninaomba support ya Wakenya na pia naomba support ya maombi, kwa sababu without prayer you cannot succeed.
Naomba support ya Wakenya. Ya maombi. Yes.
Yeah.
So, tunawashukuru. Kwa heri, welcome to Jovi Official Dati. Asante.
Thank you very much.
Tunakushukuru bro.
God bless you.
Asante.